Karibu mama, utuambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Salama Mkanyia,
Unatokea maeneo gani?
ninatokea Lindi,
Kwa hapa Dar es Salaam umefikia wapi?
nimefikia Kipunguni.
Tuambie changamoto hasa iliyokufanya uitafute WRM pamoja na mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye.
Changamoto yangu ilikuwa ninasumbuliwa na BP na sukari ya muda mrefu,
Kwa muda mrefu, pengine inaweza ikafika miaka mingapi?
Miaka 16.
Ndani ya miaka 16 uko unapitia changamoto ya sukari pamoja na BP. Tuambie nini athari za kile ambacho ulikuwa unakipitia, changamoto ya afya hiyo?
Ndiyo. Changamoto ya afya ilikuwa sukari na BP kila siku vinakuwa juu, vinakuwa juu, kila siku macho sioni. Kwa hiyo ikatokea siku moja nilikuwa nimeamka asubuhi, nawaambia ndugu zangu, mimi sioni kabisa.
Ni kwamba ulikuwa huoni kabisa, yani huoni chochote, au ile ilikuwa ni uono tu hafifu, yani kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavitambua?
Hapana, nilikuwa sioni kabisa kwa muda wa miezi 3, wanaishika tu mkono.
Kwa hiyo ulikuwa ukiwekewa chochote kile mbele yako huwezi kukitambua.
Siwezi kutambua kama ni kitu gani, wanachukua mkono, kama ni chakula wanaonekea kwenye chakula, mimi ndio nashika kile chakula nakula.
Kwa wakati huu ambapo sasa ndio ghafla umeamka kwamba huoni, hauoni chochote kile, niambie hali ambayo uliokuwa nayo kwa ndani ya miezi 3. Najua kwa mtu ambaye alikuwa anaona afu ghafla kwamba anapata taarifa au anaamka tu kwamba haoni, ni kwamba ni hali ambayo inaweza ikamshtua yoyote yule. Niambie wewe, kwa mara ya kwanza hiyo hali uliipokea vipi?
Hiyo hali sikuipokea kabisa, kwa sababu nilikuwa ninakaa tu, kila kitu naandaliwa, nguo napewa nivae, lakini nageuza, nilikuwa sioni chochote yani mbele yangu.
Taarifa za WRM uliweza kuzipata vipi?
Nilikuwa nimeangalia kwenye channel ndo nikaona, ndo nikatoka Lindi nikaja hapa Dar es Salaam.
Uliona kipindi hicho bado haukuwa na changamoto ya hiyo ya kutokuona kwa ndani ya miezi 3, au ni mtu alikuwa anakuhadisia kwamba sasa hivi ni WRM TV?
Walikuwa wananihadisia.
Kwa hiyo ulipata taarifa kwamba kwa kusikia, haukuwahi kuiona wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Aha. Sasa baada ya kufika mahali hapa, natamani kujua kile ambacho uliweza kukipokea kutoka mahali hapa kwa siku ya kwanza.
Nilikuja mahali hapa Jumapili, ilikuwa ni kukanyaga maji. Nilikuwa yani watu walikuwa ni wengi sana, walikuwa wamenibana, mimi nilikuwa nahitaji msaada, nabii aniguse. Nilikawa nalia, nabii niguse, nabii na mimi niguse. Basi watendakazi wakanichukua wakanipeleka kwenye maji. Nabii akanigusa maji mara ya kwanza, akaniambia unaona? Nikamwambia hapana. Akanigusa mara ya pili, mara ya tatu nikamwambia naona. Nikamtukuza Mungu, nikaona, nikashangilia kabisa, nikawa naona. Mpaka sasa hivi ninaona. Nabii Suguye, ninashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo sishiki mkono, ninatembea mwenyewe. Na huyu dada ninamwona amependeza, amesuka nywele zake nzuri, amevaa na gwani yake, rangi yake naijua, na suruali nyeusi naiona.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Haleluya.
Kwa wale walioweza kufika kwa juma lililopita waliweza kushuhudia kile ambacho kiliweza kutokea. Mama alifika mahali hapa akiwa hawezi kuona. Ni unaona hapo kwenye skrini yako kwamba alikuwa ameshikwa kabisa na watendakazi, haoni hata hatua ambayo anaenda kukanyaga, anaenda kukanyaga wapi. Lakini ashukuriwe Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye, na hapo ndio anamfanyia maombezi na hatimaye mama anaweza kuona mwanga tena kwa mara ya kwanza mara baada ya miezi 3. Miezi 3 mtu haoni chochote kile, lakini mara baada ya kufika mahali hapa anapokea uponyaji, na huyo ndiye Mungu wa baba yetu Nabii Nicolaus Suguye. Mshangilie tena Yesu kwa makofi. Kitu gani kingine ambacho ulikuwa huwezi kukifanya wakati huo, maana una changamoto ya sukari pamoja na BP?
Nilikuwa siwezi kitu chochote, ni mtu wa kukaa tu.
Vyakula ambavyo ulikuwa unaweza ukatumia na vingine ambavyo huwezi kutumia, tofautisha, yani tuelezee kwa kirefu. Changamoto hiyo ni kubwa. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye anapitia hali ambayo wewe umekwisha kuipitia hapo awali, anataka kujifunza kitu kutoka kwako.
Changamoto ni chakula. Chakula yani ukila vibaya sukari lazima ipande. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakula kidogo, chakula kidogo sana, kwa hiyo sukari isiende, isiweze kupanda. Kwa hiyo sukari imenila macho polepole na sukari imenila macho polepole mpaka ikafikia macho sioni kabisa.
Una mtu mwingine ambaye umekuja naye mahali hapa ambaye alishuhudia tukio ambalo lilokupata kwa miezi 3 iliyopita?
Ndiyo, ni dadangu.
Tunamwomba dada yake aje tuweze naye kusikia walau tupate shuhuda mmoja ambaye alishuhudia mama changamoto aliyoweza kuipitia ndani ya miezi 3. Jitambulishe majina yako.
Naitwa Hadija Kaisi,
Ni nani yako?
ni dada yangu, mtoto wa mama mkubwa.
Ni Miongoni mwa watu ambao walishuhudia kile alichokuwa anakipitia, unaweza ukatuambia tu kwa kifupi hali halisi aliyokuwa nayo ndani ya miezi mitatu alipokuwa anapitia changamoto ya kutokuona?
Ndiyo. Changamoto ambayo alipata baada ya miezi mitatu kutokuona, dada yangu amteseka sana. Ilikuwa hata watoto wake ambao anakaa nao saa nyingine walikuwa wanapanga na zamu kwamba huyu aende kazini na huyu asiende shuleni, kwa sababu alikuwa hawezi kufanya kitu chochote. Hawezi kwenda msalani, hawezi kuteka maji kunywa, hawezi kufanya kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo wao walikuwa na changamoto kubwa ya mama yao, na mimi mwenyewe nikishuhudia miezi miwili iliyopita nilienda nyumbani Lindi nikamkuta katika hali hiyo.
Nini athari za kile alichokuwa anakipitia? Maana ninachokiamini ni kwamba alikuwa anafanya shughuli zake kama kawaida, lakini mara baada ya kupatwa na changamoto alikuwa tegemezi. Niambie nini athari za yeye kupitia hiyo changamoto?
Yaani changamoto hasa katika hiyo swala la sukari kwenye vyakula. Alikuwa hali ubwabwa, hanywi soda, kitu chochote cha aina ya sukari hali. Na vyakula vile ambavyo anavyokula, akila akishiba kupitiliza sukari inapanda juu. Na haijawahi kushuka sukari yake ikawa 20, ilikuwa ni 30, 38, saa zingine mashine haionyeshi kabisa. Kwa hiyo alikuwa na hali ambayo ni tete tete ambayo haifai.
Kwa hiyo nyie kama wanandugu mkajaribu tu kuishia hospitalini, au kuna namna nyingine ambayo mlikuwa mnafanya ili muweze kumsaidia aweze kuondokana na changamoto aliyokuwa anaipitia?
Hospitalini alikuwa anaenda mpaka walimshauri kwamba mwisho wa siku utabidi kulifai uende Muhimbili, maana tatizo lako sukari haishuki, BP haishuki, ni hali ya hatari kwako.
Na wewe pia nadhani ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia kwa dada akifanyiwa maombezi, dada yako akifanyiwa maombezi kwa juma lililopita. Ulijisikiaje mara baada ya kumuona anatamka kwamba walau anauona mwanga kwa mara ya kwanza kabisa?
Kwanza nashukuru kwa sababu kwanza hajanitaarifu dada kama anakuja hapa. Siku ya siku ukanyaga maji, nimekanyaga maji, nimetoka nimekuja kukaa kwenye kiti. Baadaye naangalia skrini namuona dada analia, ananiambia naona, naona. Kwa kweli nilipatwa na mshtuko, nilitoka pale nakimbia kwenda kumkumbatia. Nililia sana kutokana na hali niliyomwachia baada ya miezi miwili kule Lindi, ilikuwa ni hali mbaya. Alafu ananiambia naona. Kwa kweli nililia kwa uchungu sana na nililia kwa furaha mno.
Mimi naona, mimi naona, mimi naona,
Naona kwa kweli nililia kwa uchungu sana na nililia kwa furaha mno. Yaani nilifurahi.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Kwa hiyo ilikuwa akitumia kwa mfano vinywaji, soda, labda akipata soda hali yake inakuwaje kwa hapo hapo?
Yaani kipindi cha nyuma ilikuwa soda, yaani hawezi kwanza akigusa kidogo tu hali ni mbaya ambayo hata saa zingine hata hajielewi, anakuwa kama amechanganyikiwa fulani. Lakini ile Jumapili alivyotoka hapa, alienda kwenye kefu nunua soda Pepsi, alikunywa na alimaliza na yuko vizuri, na mpaka leo kila siku lazima anywe Pepsi.
Tunaomba mtendakazi mmoja tafadhali atupatie soda ya aina yoyote, anaweza akatumia soda ya aina yoyote.
Yoyote anatumia.
Tunaomba atupatie hapo soda ya aina yoyote ile aweze kuinywa taratibu kabisa, na wakati huo sisi tu tunamrudishia Mungu sifa na utukufu. Taratibu mama, ehe, sisi tunakutazama tu tuone hali inakuwaje. Unajisikiaje?
najisikia vizuri.
Hausikii labda pengine moyo unaenda mbio na nini?
Hapana, nina relax tu.
Unaweza ukawa huru sasa. Wakati umeshikilia soda yako, unaweza ukageuka ukatafuta rangi yoyote ile ambayo wewe unaiona hapo, mtu ameketi vizuri, amependeza, afu unatuambia kwamba sasa amevaa suti ya unajua tunatamani kuendelea kumshangilia Mungu kwa kile ambacho amemtendea.
Amevaa nguo nyeusi na melemeta melemeta kama ya kutembelea usiku.
Na kwa kibali kutoka kwa nabii ametoa maelekezo ni kwamba unaweza ukaenda pale katika sehemu ya matunda. Umesema kwamba unaona vizuri, si ndio? Sasa achana kwanza na hiyo soda, tunafanya tena kitu kingine. Kuna sehemu ambayo kuna matunda. Tayari umekwisha kuiona?
Ndiyo.
Naomba ukaniletee chungwa.
Amina.
Ongeza tena makofi kwa Bwana. Hakika huyo ndiye Mungu wa baba yetu Nabii Nicolaus Suguye. Amen. Unayo amani eh?
Amen.
Unayo amani?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana, nina amani tele.
Shangilie tena Yesu kwa makofi. Kutokana na kile ulichokipitia ndani ya miezi mitatu kwa mama au kwa baba, kwa yeyote yule ambaye alikwisha kuanza kufanya majukumu yake, afu akajikuta tu miezi mitatu ni mingi sana kwa mtu kukaa nyumbani, ghafla anajikuta hafanyi chochote. Ulikuwa tegemezi na baadaye wewe ndio ukawa unategemea wengine, lakini mara baada ya kufika mahali hapa Mungu amekuonekania na hatimaye unaona sasa. Una nini cha kumwahidi Mungu?
Ninamwahidi Mungu nitamtumikia kwa sababu mimi ni mwimbaji wa Injili kule Lindi. Nitaendelea kuimba Injili.
Una nini cha kuwashauri watazamaji wengine ambao wanakutazama kwa sasa hivi, walishuhudia kile ambacho ulikipokea kutoka mahali hapa na leo uko kwa ajili ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu?
Ninawaambia waje mahali hapa watapokea uponyaji, hakuna lisilowezekana kwa Nabii Suguye.
Madam Salama Mkaia from Lindi in Tanzania has been facing the following challenges. She had health challenges, which she had blood pressure. She had also diabetes. Her BP was always high and she could not see completely. She was blind. She used to sense things with her hands. This situation affected her so much that she could not do things on her own. She could not eat various types of food as her blood pressure used to rise. She was graced to hear of WRM TV and graced to come to WRM Church, whereby during the service she was graced to pass through the pool of blessing and healing, and the man of God, Prophet Nicolaus Suguye, laid his hands on her twice. When she was in the pool of blessing and healing, that is where God revealed himself by the miracle that he performed upon her. She began to see again and she was not blind again. On the screen, you can see her sister, Hadija, who has confirmed that Madam Salama was blind and she went to various places for help, including hospitals. She was even sometimes referred to major hospitals within the country. Her sister was amazed to see her sister see again after passing through the pool of blessing and healing and being touched by the man of God, Prophet Nicolaus Suguye. As you can see on your screen, Madam Salama is able to drink soft drinks again and identify various colors, people, and even fruits. Glory to God. As you have seen, Madam Salama has been told to take an orange and she has been able to identify the orange from the basket. She is testifying that she is healed. She is no more longer blind. And her advice to people is they should come to WRM Church, for nothing is impossible before the God of Prophet Nicolaus Suguye. All glory and honor to the God of Prophet Nicolaus Suguye for this wonderful miracle.
Madame Salama Mkanyi est en train de témoigner la bonté de Dieu, ce que Dieu a fait pour sa santé. Et la première chose, c'était la tension et le diabète depuis 16 ans. Madame Salama est en train de témoigner que Elle ne pouvait pas bien manger, elle ne pouvait pas bien voir. Ça faisait 16 ans qu'elle ne pouvait pas bien manger et voir aussi. Et c'était une chose très difficile pour elle parce que ces problèmes l'ont amenée et l'ont affecté beaucoup jusqu'à aller dans différents endroits. Et c'était difficile comme une femme. Elle était en train de témoigner aussi qu'à seulement avoir des informations de la télévision de d'Abraham et l'homme de Dieu, prophète Nicolas Suguye, donc elle a décidé de venir ici pour affronter la puissance de Dieu et le pouvoir de Dieu, là où il a rencontré le pouvoir de Dieu de l'homme prophète Nicolas Suguye. Et aussi, il y avait une messe de passer sur la piscine de la guérison et bénédiction. Madame Nkanya Salama est en train de témoigner que après seulement de passer sur la piscine de la guérison et bénédiction, comme vous pouvez voir sur votre écran de la télévision, l'homme de Dieu, prophète Nicolas Suguye, a pu toucher 3 fois sur son front du visage. Et par la grâce de Dieu, Madame Kanya Salama est en train de témoigner qu'elle a pu voir. Et comme vous voyez sur votre écran de la télévision, elle est en train de témoigner que maintenant elle voit convenablement. Nous pouvons avoir aussi la confirmation de ce témoignage par sa grande sœur qui est Adidja, qui est en train de dire que sa petite sœur, elle a souffert beaucoup des problèmes de diabète, celui qui est infecté et qui ne pouvait pas, qui a fait jusqu'à ce qu'il ne pouvait pas bien voir. Et c'était très difficile pour elle parce qu'elle était tellement très en colère de voir sa petite sœur qui est en train de souffrir. Mais aujourd'hui, par la grâce de Dieu, sa petite sœur est en train de voir. Et comme vous voyez sur votre écran de la télévision, Madame Adidja est en train de témoigner la bonté et le miracle de sa petite sœur. Le conseil pour Madame Salama est en train de dire que ici, il y a un vrai pouvoir de Dieu et elle va aussi aller à l'Indie pour chanter pour la puissance et la parole de Dieu. Que la gloire revienne au Dieu du prophète Nicolas Suguye.
Hongera sana mama, na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuutunza muujiza wako, lakini pia aendelee kuwa Mungu wako.
Amen.